Zaidi ya uniti 150 za damu zinatarajiwa kukusanywa na kwenda kuwanufaisha watoto wenye saratani ya kansa ambao wana uhitaji mkubwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Zoezi hilo la uchangiaji wa damu limefanyika leo kwa kuwakusanya wanafunzi wa shule za sekondari mbalimbali jijini Dar es Salaam pamoja na baadhi ya wahitimu, ambapo kwa pamoja wanatazamia kama mchango kusapoti, kukuza na kuboresha sekta ya afya nchini. Akizungumza wakati wa zoezi la uchangiaji damu, afisa usalama na mhamasishaji damu salama hospitali ya Taifa Muhimbili, Jerry Twilagwile, amesema kuwa.
Vile vile ningependa kutoa wito kwa wadau mbalimbali ambao wana nia kama hii ya Feza Schools kuja kufanya zoezi kama hili, kwa sababu bado tunahitaji mkubwa sana wa damu. Sasa Taifa Muhimbili sisi tunahitaji mkubwa sana wa damu, ndio maana tunatoka hadi kwenye sehemu za jumuiya kama hivi kwa ajili ya kutafuta damu. Hospitali Taifa Muhimbili sisi kwa siku tunatumia chupa 150, hiyo ni kwa siku. Na tunajitahidi kuzitafuta hizo chupa kwa sababu kuna pale pale Muhimbili tuna replacement donation na vile vile tunatoka outreach kama hivi kwa ajili ya zoezi la kuchangia damu ili tufike hiyo target. Elimu tunajitahidi kutoa ila bado mwamko sio mkubwa sana, kwa sababu bado elimu kwa individual bado haijafika kivile. Lakini kwenye sehemu za jumuiya hii kidogo naona kuna mwamko kama shuleni, kanisani na misikitini, huwa ndio tunapata target kubwa sana ya watu. Ningependa kuwaomba wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali, mashule, misikiti na makanisa kujenga tabia ya kuchangia damu. Usisubiri mpaka mpatwe na shida ya damu ndio muende mchangie damu. Ni vizuri muweke akiba kwenye benki ya damu, kwa sababu unapokuwa na ile kadi ya uchangiaji damu ni kama umeweka akiba kwenye benki ya damu. Siku unapopata shida, aidha ni wewe au ndugu yako, siku unapata shida tunakupa kipaumbele zaidi kufanyaje kwenye kukupa damu. Haimaanishi kwamba ukichangia damu utapewa damu, hapana. Lakini unapopata shida, lakini una kadi ya damu, unapata kipaumbele kwenye hospitali zote za serikali Tanzania bara na visiwani.
Kupitia wanafunzi na sisi wahitimu tulikuwa moved na ule uhitaji, kwa tukasema kwa tujaribu kuwaleta kuorganize vijana wetu na wanafunzi wengine wa shule nyingine kuja kuchangia damu. Kwa hiyo tumejitahidi kuzunguka na kualika shule kadhaa, shule nyingi tu, ila tunaomba kushukuru shule ambazo zilizojitokeza ikiwemo wanafunzi wa Tambaza, wanafunzi wa Benjamin Mkapa, wanafunzi wa Manzese na bila kusahau vile vile wanafunzi wa shule zetu za Feza. Target kubwa ni kama tulivyosema, tulienda kutembelea Cancer Institute, watoto wenye kansa. Kwa hiyo tukaona kuwa kuna uhitaji mkubwa sana wa damu, na hata tulivyoona zile statistics ikaonyesha kuwa watoto wengi sana wanahitaji damu. Kwa hiyo tukasema huu uhitaji ni mkubwa, kwa hiyo tukajaribu kuwafuata Damu Salama Muhimbili, tuliwaomba waje kuweka matenti yao hapa. Kwa ile tulivyoenda kuwatembelea shule, tulikuwa tuna target yetu ni kupata mifuko zaidi ya 150 units 150, na tunashukuru mwitikio ni mzuri na tunategemea kupata zaidi ya hiyo mifuko, na hiyo mifuko tunayoipata hapa tutawachia Damu Salama, wataenda kuwapa watoto wenye kansa. Damu haijawahi kutosha. Kwa Tanzania ina uhitaji mkubwa sana wa damu. Kwa wito wangu ni kujitokeza, tusiogope kuchangia damu. Maana kuna ile kwa notion kwa watu wanaogopa kuchangia damu. Tusiogope kuchangia damu, na vile vile hii kazi haitokuwa ni itakuwa endelevu. Kwa hiyo tutajitahidi kila baada ya miezi 6 hapa kwenye premises zetu za Feza Alumni watu kuja na kuchangia damu. Kwa yoyote, sio kuwa tu kwa sababu labda useme ni mtu kasoma shule fulani, hata wazazi, wadau, wananchi wote wa Tanzania tutakuwa tunawakaribisha kwenye uchangiaji wetu wa damu, na tunatumai katika ile kuchangia kwetu kwa damu tutakuwa tunawasaidia sana watoto wenye uhitaji wa damu ambao wana kansa.
Kwa majina naitwa Prince Kennedy, natokea shule ya Manzese Sekondari. Nimekuja hapa kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu, na zoezi hili kiukweli nimelifurahia kutokana na maelezo mazuri ambayo nimepewa kutoka kwa viongozi.
Nimelifurahia sana na kwa sababu ni zoezi ambalo linaenda kuokoa watu, kwa maana watoto. Na mimi pia nilikuwa mtoto, kwa hiyo naenda kuwachangia watoto ambao nao watakuja kuwa kama mimi, na hakika watoto nao watakuja kuchangia damu kama mimi.
Kuchangia damu ni swala la muhimu sana katika maisha ya binadamu wenzetu, kwa sababu kuna watoto wengi sana wapo hospitali, wazazi wetu, ndugu zetu, Watanzania wenzetu wana shida sana na damu, na ni muhimu kwao kwa sababu damu ina umuhimu mkubwa sana. Damu ndio inayosafirisha oksijeni mwili mzima na chakula, so ni muhimu sana kwa maisha yetu sote. Pasipo na damu tutakufa, kwa sababu kuna watu hospitali wanahitaji damu na components zake zote kama plasma, platelets na vingine vyote. So sisi kama Watanzania, sisi kama wanafunzi, vijana na wengine wote, tunatakiwa tuwe willing, tupende swala zima la kujitolea katika swala la damu. Tujitolee damu kwa maisha ya vijana wenzetu na Watanzania wenzetu, kwa sababu ni muhimu sana katika maisha yao yote, na ni kitu cha muhimu sana kuwepo na damu, kuchangia damu. Inaonyesha upendo, inaonyesha kwamba wanajaliwa, hata kama wengine hawana wazazi, wengine wana matatizo mbalimbali ya kifamilia, hawana pesa. Kujitolea kwako kuchangia damu kunawasaidia wao kuishi, kuendelea maisha